Kitu kikubwa ambacho mimi nakikumbuka kwa Dr. Mengi ni filosofi zake. Yule alikuwa ni mwanafilosofia. Alikuwa ni mwanafasihi, mwana literature. Hicho ni kitu kikubwa ambacho unajua kuna theory moja inasema kizuri cha kawaida kibaya. Jambo lolote ukiona limeanza kwa uzuri, ukilipa muda litakuwa la kawaida. Alafu ukilipa muda litakuja kuwa jambo baya. Jambo lote linaloanza halina kashikashi, baadaye litakuja kuwa la kawaida, alafu litakuja kuwa zuri. Ndo falsafa ya yule Daktari Mengi. Kwa sababu kitu ambacho mimi kwake nakiona ni jinsi ambavyo alikuwa hana negativity katika mind zake. Kwamba jambo lolote nyinyi mkilichukua kama tatizo, hata katika level ya kitaifa, yeye anaangalia tatizo lile linawezaje likawa changamoto, linawezaje likawa fursa. Kwa hiyo tatizo analibadilisha linakuja kuwa fursa. Na hata ukiangalia maneno yake matatu ya kitabu chake cha I Must, I Will, I Can, unaweza ukaona jinsi gani ambayo ni positive. Yani hakuwa na negativity katika mind zake. Hata ukiangalia quote zake zote. Lakini pia ni mtu ambaye aliyeishi. Yani nataka watu wanielewe sana hapa. Leo hii tuko hapa kwa sababu tumemuishi. Tumeishi naye, lakini tuangalie miaka 50 ijayo, tuangalie miaka 30 ijayo, watu watakapokuwa wanamquote, watu watakapokuwa wanataka kuona mahero waliokuwa wametoa mchango mkubwa katika taifa, watakapomsoma, watamsoma kwa jinsi gani sisi tulivyomwenzi, kwa jinsi gani sisi tulivyomzika, kwa jinsi gani sisi tulivyoshiriki katika safari yake, jinsi gani tulipomtumia, jinsi gani uhai wake na maneno yake yalipotusaidia katika sisi kusuccess. Kwa sababu ukikutana naye alikuwa anakuambia kwamba nenda, lakini pia alikuwa hataki kuona kwamba mafanikio yanahusiana na rangi. Alikuwa haamini kuona kwamba utu unatokana na rangi. Yaani alikuwa anaamini kabisa kwamba mtu yoyote anaweza kafanikiwa kwa wakati wote kwa sababu Mungu hajawahi kupendelea. Anakuambia kabisa Mungu hajawahi kupendelea. Kama Mungu hajawahi kupendelea, hata wewe unaweza kufanikiwa ukianza sasa. Kwa hiyo ni mtu ambaye quote zake, maneno yake yalikuwa yanakupa matumaini kila unapoamka. Hata ukisoma kitabu chake unajiona umefanikiwa kesho asubuhi. Lakini ni mtu ambaye aliwahi kuya sacrifice maisha yake kutusimulia alikuwa nani, akapitia wapi, akawaje. Lakini ni mtu ambaye alikuwa anaishi maneno ya Mungu kwa kusema kwamba unapozungumzia swala la wajane alikuwa na shirika la wajane. Unapozungumzia kuwasaidia watu wenye ulemavu alikuwa anasaidia watu wenye ulemavu. Yani ni mtu ambaye aliona kwamba katika safari ya maisha yana mpito, yana kesho. Kuna watu wanaishi wanajisahau. Kuna mtu anaishi utafikiri hakuna kufa. Lakini yeye alikuwa ana enjoy kwa sababu anajua ameshatoa mchango wake, hata akiondoka kesho, kesho kutwa. Na naamini hata kesho kutwa atakapomuona kwenye sanduku atakuwa na smile tu. Ndio hicho tunachotaka kuzungumzia. Unaweza usione wasanii wengi leo. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu wasanii sisi tunaishi kwa matukio. Tunaangalia tukio hili lina mileage. Tukio hili litanipa kitu fulani. Unanielewa? Kwa hiyo wanajaribu kumuona Mengi kama mfanyabiashara, alafu yeye kama msanii hajioni mtu. Lakini akumbuke kwamba kwa namna moja ama nyingine speech zake, maneno yake yalimpa matumaini akawa ameendelea pale mbele. Lakini pia tulitumia vyombo vyake vya habari katika kufanikisha safari zetu za maisha na vilitusupport. Kwa hiyo watu wasiangalie kwamba kwa sababu hakuwa na contact ya moja kwa moja msiba, lakini aangalie katika namna moja ama nyingine alikuhusu. Kwa hiyo hilo isisumbue, hilo ni swala la tunaposema watu wanawaza kutoka chini kwenda juu, kutoka kwenye mabega kwenda chini na sio kutoka kwenye mabega kwenda juu. Kwa hiyo isikupe shida hiyo. Natamani kuona sio level ya vijana, level ya nchi. Level ya nchi watengeneze utaratibu ambao watu wakubwa kama hao wanawacha legacy, tuwe tunawakumbuka. Hawa ni kina Shakespeare. Hawa ni watu ambao wameandika vitu, wamefanya vitu, wametoa michango yao imeonekana kwenye nchi kwa vitendo, kwa macho, vimeshikika na kwa vitendo. Hatuwezi kumsindikiza kwa kumzika tu siku ya Alhamisi. Hapana. Lazima kuwe na utaratibu ambao tunasema kweli huyu aliondoka ni shujaa.